Apostle Bulldozer Mwamposa ambaye siku za nyuma alikumbwa na tukio ambalo liligharimu uhai wa watu, yaani watu katika harakati za kwenda kukanyaga mafuta walijikuta wanakanyagana na hatimaye vifo kutokea na majeruhi kadhaa kutokea, ambapo hiyo ilikuwa ni miaka kadhaa ambayo imepita. Mengi yalizungumzwa huku wengi wakisema kuwa Mwamposa ametoa kafara. Sasa hivi imetokea mfanyakazi wake Josephat amefariki dunia, kitu ambacho kimezua gumzo, huku baadhi wakisema kuwa ametoa kafara. Sasa nini ambacho kimezungumzwa na nini ambacho kipo? Kwanza kabisa ni kukumbushe wewe ambaye ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Mwamposa ni moja ya wachungaji ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana kupitia mafuta ya upako, ambayo mafuta hayo ya upako kwa mujibu wa watu wenye imani wamekuwa wakiyatumia, kwamba wakiyatumia wamekuwa wakifanikiwa kwenye mambo ambayo wao wamekuwa wana shida nayo. Sasa kitu ambacho Mwamposa amekifanya au kitu ambacho kilifanyika miaka kadhaa iliyopita ni kwamba waumini wake walikanyagana huku wakigombania kwenda kukanyaga mafuta, kitu ambacho kilihusisha na imani hizi ambazo zipo hivi sasa zinaendelea. Nimekukumbusha tu ili kwamba nimekumbusha mambo yaliyotokea nyuma ili uone kile ambacho kinaenda kuzungumzwa hapa kwamba kilishawahi kuzungumzwa hata kabla ya leo hii kutokea. Haya yote ambayo yanaendelea hivi sasa kumhusisha Mwamposa na kumtoa kafara msaidizi wake Josephat yalishawahi kuzungumzwa miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na vinaendelea kutokea. Kwa hiyo swala tu la wewe kujiuliza ni kwamba binadamu wanakufa, haijalishi anakufa katika wakati gani na akiwa nani karibu yake. Kwa hiyo kama binadamu anakufa, pengine ni vifo vya kawaida, lakini wanahusisha na imani za kishirikina. Ni hiyo yote ni kutokana na kwamba pengine kwa sababu Mwamposa amefanikiwa sana katika hali ya kueneza neno la Mungu na kujipatia kipato kwa njia ya kueneza neno la Mungu. Kwanza kabisa ni kukumbushe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Bulldozer Apostle Mwamposa ambaye amekuwa akihudumu kwa miaka kadhaa, yani ana muda mrefu sasa amekuwa akihudumu kueneza neno la Mungu au kuieneza Injili. Sasa ambacho kimefanyika ni kwamba mtumishi wake au mfanyakazi wake, msaidizi wake wa karibu kabisa amefariki dunia, kitu ambacho kimeibua watu kutoa kashfa mbaya ambazo zimekuwa zikilichafua kanisa lake, na pengine watu hao wamekuwa wakitumiwa kutokana ili kuiangusha huduma yake. Lakini yote kwa yote, na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, unayo fursa ya kuacha maoni yako. Wewe unahisi kweli Mwamposa haya yanayosemwa kutoa kafara ni kweli amefanya, au unahisi ni kumchafua tu na kuzuia kutoa neno la Mungu, yani kutoa huduma yake ya neno la Mungu? Kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Huyu Mwamposa ametoa huduma kwa miaka kadhaa hivi sasa, takribani miaka isiyopungua 5 amekuwa akitoa huduma, na amekuwa akitoa huduma kwa mafanikio, na kwa mujibu wa mashuhuda wamesema kwamba wanafanikiwa mambo yao, wenye kupona wanapona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Lakini sasa kuhusu njia inayotumika, yeye amekuwa akiweka wazi kwamba anatumia jina la Mungu na neno la Mungu. Lakini sasa japo kuna watu wengi ambao wamekuwa wakisema kwamba Mwamposa haponyi kwa neno la Mungu. Sasa ndugu mfuatiliaji wangu, nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Mwamposa ametoa huduma hii kwa kipindi kirefu na kwa mafanikio makubwa, japokuwa alikumbwa na matatizo kidogo na changamoto za kijamii ambazo katika changamoto hizo Alikumbwa na kutokea kwa ajali ambayo ajali hiyo ilisababisha vifo pamoja na majeruhi. Sasa haya yote yalizungumzwa mengi, yakaongelewa mengi, lakini mwisho wa siku akaendelea kutoa huduma, na hivi sasa mtu wake wa karibu amefariki katika hali ya kawaida, yani katika hali ya ugonjwa amefariki. Yote kwa yote tuseme Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, kwa kuwa hata katika maandiko yote yanasema kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo tuombe tu mwisho ulio mwema, kwa kuwa Mwamposa yote anasema Mungu ndiye anajua, Mungu ndo anajua, anatibu, anaponya kwa jina la nani. Hivyo ndivyo ambavyo ninakuaga kwa sasa, lakini kukuaga kwangu hakuna maana ya kwamba hatutakutana tena. Kukuaga kwangu ndio mwanzo mpya ujao. Asante kwa sasa, chao.